Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremiah Yoram Katungu amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza usawa wa kijinsia. Mkuu wa jeshi ametoa pongezi hizo leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika ukumbi wa St. Peter ulioko eneo la Swaswa jijini Dodoma alipokuwa mgeni rasmi katika kufunga mkutano mkuu wa mtandao wa wanawake wa Jeshi la Magereza Tanzania Bara.
Tumie fursa hii pia kuishukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendeleza juhudi za kufanikisha usawa wa kijinsia na maendeleo ya wanawake nchini. Juhudi hizo zimelenga kuhakikisha kuwa wanawake wanapata nafasi ya kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo katika nyanja za uongozi, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Na sote ni mashuhuda kwa upande wa Jeshi la Magereza, takriban miezi miwili iliyopita Mheshimiwa Rais alifanya teuzi na kuwapandisha vyeo maafisa waandamizi takriban 45. Na miongoni mwa waliopandishwa vyeo wapo maafisa waandamizi wanawake. Na miongoni mwa maafisa waandamizi wanawake waliopandishwa vyeo, mmoja alipandishwa cheo na kupewa dhamana ya kuongozwa division, naye ni kamishina wa magereza Betha Minde. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo amekuwa akizifanya katika kuhakikisha anatoa fursa ili wanawake na nyinyi muweze kushika nafasi mbalimbali za uongozi.
Mkuu wa jeshi licha ya kuupongeza uongozi wa mtandao kwa kuandaa mkutano mkuu wa kwanza ambao umefanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini pia ameutaka uongozi huo kuweka mikakati itakayosaidia kuwa na mikutano kuanzia ngazi ya mashina kwa maana ya vituo, huku akiutaka mtandao huo kufanya kazi kwa kuzingatia sheria.
Lakini pia wekeni mikakati ya kuhakikisha uwepo wa mtandao huu kuanzia ngazi ya vituo hadi makao makuu, sambamba na kusimamia misingi ya kuanzishwa kwake. Kwa kufanya hivyo, itawezesha kuimarika kwa shughuli za mtandao jeshini, na hii itakuwa ni kwa maslahi ya mtandao, lakini pia kwa maslahi na ustawi wa jeshi. Pia nisisitize utekelezaji wa majukumu ya mtandao kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo, na kamwe mtandao usitumike kama kichaka cha kubariki uvivu, uzembe, majungu, chuki au kuficha vitendo vilivyo kinyume na sheria au maadili. Na hapa jeshi halitasita kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa yoyote ambaye atakwenda kinyume na taratibu kwa kutumia mwavuli wa mtandao huu.
Kama kawaida yake, Kamishna Jenerali hakusita kusisitiza swala la ushirikiano kwa wanawake ambao ni nguzo ya maendeleo katika jamii.
Na hapa nihimize sana swala la umoja, swala la mshikamano, swala la ushirikiano na kujituma. Huwa napenda kutoa mfano mmoja. Tunajenga nyumba moja ambayo ni Jeshi la Magereza. Tuna sababu gani ya kugombea fito? Tunajenga nyumba moja, hatuna sababu ya kugombea fito, hatuna sababu ya kuwa na chuki, hatuna sababu ya kuwa na migongano, mivutano. Mara zote migongano, mivutano haina tija na haitatupeleka popote pale. Tunachopaswa ni kuwa wamoja, tushikamane, tuwe na upendo, ushirikiano, ili jeshi liwe na mwelekeo mmoja.
Tukiwa na mwelekeo mmoja, hakika mafanikio yatapatikana.
Aidha, mkuu wa jeshi amewaambia washiriki kuwa wanawake ni sehemu ya kuleta maboresho ya jeshi yanayoendelea kufanyika.
Jeshi limekuwa likifanya maboresho mbalimbali katika utendaji wake wa kazi ili kufikia ufanisi unaotarajiwa. Hatua hizi za maboresho pia ni utekelezaji wa mapendekezo ya tume iliyoteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ya kuangalia namna ya kuboresha vyombo vya haki jinai, na Jeshi la Magereza likiwa miongoni mwa vyombo hivi. Na tayari kuna baadhi ya maeneo tumeshaanza kuyafanyia kazi, ikiwemo mapitio ya mitaala ya mafunzo katika vyuo vyetu. Na mtandao wa wanawake una nafasi kubwa katika kuhakikisha kwamba jeshi linafikia azima hii ya maboresho. Nimesikia mnasema jeshi la magereza, mtandao wa wanawake ni jeshi kubwa, wanawake ni jeshi kubwa, na kweli wanawake ni jeshi kubwa. Nilipata fursa pia ya kusikiliza hotuba iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wakati wa tukio la ufunguzi. Aligusia kwa kusema wanawake ni mawaziri karibu katika wizara zote. Akiwa nyumbani, kunapokuwa na swala la kupanga bajeti ya matumizi ya nyumbani, anakuwa ni waziri wa fedha. Akiwa nyumbani, wakati mwingine anakuwa ni waziri wa afya, kufuatilia afya ya mtoto. Na hata baba anapotoka kazini amerudi amechoka, mama anakuwa wa kwanza kumuuliza, mzee, una tatizo gani? Je, kichwa kinauma? Nikupe dawa gani? Anakuwa waziri wa afya. Lakini pia wakati mwingine anakuwa waziri wa elimu. Mtoto anarudi shule, namweka mtoto pale, unaanza kumuuliza, leo umefundishwa nini? Mwalimu gani aliingia? Hapo umebadilika, umekuwa waziri wa elimu. Tafsiri yake ni namna gani wanawake walivyo muhimu katika ufanisi wa eneo lolote lile, kuanzia ngazi ya familia mpaka kwenye taasisi. Kwa hiyo niwatake nyote kuwa tayari katika utekelezaji wa mikakati mbalimbali inayolenga kufanya maboresho ndani ya jeshi. Na kwa kweli kama mtatuongoza vizuri wanawake katika kuwa chachu ya mabadiliko, na uhakika kutakuwa na mabadiliko yenye tija kwa maslahi ya jeshi na maslahi ya taifa. Baada ya mkutano huu hamna budi kuwa chachu ya mabadiliko chanya, na kubwa zaidi ni kubadili fikra na mitazamo ili jeshi liendane na wakati uliopo.
Na kwa upande wa wanawake kuwa wahitimu wazuri baada ya mafunzo, mkuu wa jeshi amesema.
Mshiriki wa mkutano, nimepitia ratiba ya mkutano na kubaini ziko mada mbalimbali ambazo ziliwasilishwa kama ambavyo pia zimezungumzwa na mwenyekiti wa mtandao. Baadhi ya mada hizo ni uongozi na maadili, udhibiti wa msongo wa mawazo, malezi na makuzi ya watoto, wajibu wa haki za wanawake na watoto, masuala ya sheria, kanuni na miongozo mbalimbali, ikiwemo pia masuala ya nishati safi ya kupikia. Pia nimeelezwa kwamba kulikuwa na vipindi vya majadiliano ya kina kuhusiana na yale yaliyowasilishwa na masuala mengine yanayohusu mtandao huu. Ni matumaini yangu kuwa mmetumia fursa hii vizuri kujifunza mengi, kukumbushana majukumu yenu, nafasi yenu kama wanawake katika jamii na mchango wenu katika jukumu la msingi la Jeshi la Magereza la urekebishaji wa wafungwa. Jukumu lililo mbele yenu sasa ni kuzingatia kikamilifu yale yote mazuri mliojifunza katika utendaji wenu wa kazi na hata nje ya mazingira ya kazi, ili muweze kuwa mfano mzuri kwa jamii au kuwa kioo kwa jamii.
Aidha, elimu na uzoefu mliopata kwenye mkutano huu uwe chachu ya mabadiliko chanya kwa manufaa yenu binafsi, maslahi ya jeshi na maslahi mapana ya taifa na Watanzania ambao tunawatumikia.
Je, ni nini kauli ya mteule huyu wa rais katika kuendelea kuimarisha mtandao huu?
Niwahakikishie kuwa uongozi wa Jeshi la Magereza utakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mtandao huu unaimarika na kutekeleza majukumu yake bila kikwazo chochote. Nakumbuka wakati nikiwa kwenye dawati la utawala na usimamizi wa rasilimali watu, kuna baadhi ya viongozi wa mtandao walinifuata kwa mashauriano kuhusiana na maandalizi ya mtandao. Nilisisitiza sana kwamba natamani siku mje mfanye mkutano ambao utakuwa na mafanikio. Baada ya Mheshimiwa Rais kunipandisha cheo na kuniteua kuwa mkuu wa Jeshi la Magereza, siku chache kabla ya kufanyika kwa huu mkutano, viongozi wale wale walinifuata na kunieleza baadhi ya changamoto ambazo walikuwa wanakabiliana nazo ili kufanikisha kufanyika kwa mkutano huu. Yale yote ambao walinieleza, hakuna ambalo hatukuwasaidia. Hakuna hata moja ambalo tulisema hapana au haliwezekani. Yote tuliwasaidia, ambayo yamewezesha pia kufanyika kwa mkutano huu kwa ufanisi. Hivyo naendelea kusisitiza kwamba uongozi wa jeshi wakati wote utakuwa mstari wa mbele kuhakikisha mtandao huu unaimarika, mtandao huu una ustawi, kwa ustawi wa mtandao, lakini pia maslahi ya jeshi na maslahi ya taifa.
Kujituma na kujiamini zikiwa ni nyenzo muhimu katika uongozi, mkuu wa jeshi amesema.
Hili linakwenda sambamba na utatuzi wa changamoto zote zinazowakabili hatua kwa hatua kadri hali itakavyoruhusu. Vile vile uongozi utaendeleza jitihada za makusudi za kuzingatia usawa wa kijinsia katika nafasi mbalimbali za uteuzi na maamuzi. Hapa jambo la msingi ni kwa wale wote watakaopewa dhamana mbalimbali za uongozi ndani ya jeshi kuhakikisha wanatimiza majukumu yao kwa uaminifu, uadilifu mkubwa na ufanisi ili kuthibitisha ule usemi unaosema mwanamke akipewa nafasi anaweza. Na sote tunashuhuda baadhi ya wanawake wamekuwa wakifanya vizuri sana katika utekelezaji wa majukumu yao. Nitoe mfano mmoja, wako wengi. Kuna mkuu wa gereza Kongwa, si kama yuko hapa. Kwa kweli tunakupongeza sana sana. Jitihada zako ziko dhahiri, zinaonekana, hakuna sababu ya mtu kuambiwa, zinaonekana kwa macho. Umefanya kazi nzuri sana, tunakupongeza na jeshi litaendelea kukupa ushirikiano kuhakikisha kwamba unatekeleza majukumu yako kwa ufanisi zaidi.
Mkuu wa jeshi amehitimisha hotuba yake katika mkutano huo kwa kumpongeza mwanamke anayeonekana kipaji chake cha uimbaji kinakuwa kwa kasi kubwa, naye si mwingine bali ni mkaguzi msaidizi wa magereza Caroline.
Lakini pia nimshukuru sana msanii ambaye ametoa burudani nzuri iliyokuwa imesheheni ujumbe. Kushukuru na kukupongeza sana. Nadhani ni mara ya pili sasa na kuona unatoa burudani. Hakika kipaji unacho. Hakika kipaji unacho. Hatuna budi kuangalia namna ya kutumia zaidi kwa maslahi mapana. Niwatakie safari njema ya kurudi vituoni mwenu ili muweze kuendelea na utekelezaji wa majukumu katika maeneo mtakayopangiwa. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba mkutano huu wa kwanza wa mtandao wa wanawake wa Jeshi la Magereza umefungwa rasmi, na asanteni sana kwa kusikiliza.
Hapo awali mwenyekiti wa mtandao huo nchini na pia kamishna wa magereza anayesimamia divisheni ya huduma za urekebu Betha Joseph Minde Akimkaribisha mgeni rasmi kuhutubia hadhira, amemshukuru mkuu wa jeshi kwa kuridhia kufika kufunga mkutano huo, huku akimhakikishia kuwa wanawake watafanya kwa vitendo walichojifunza.
Wanawake na jamii, nguzo ya urekebu. Afande Kamishna Jenerali, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kukushukuru wewe kwa kukubali kutenga muda wako pamoja na majukumu mengi ulionayo kuja kujumuika nasi katika siku hii ya leo ya kufunga mkutano wetu. Pia afande, kwa niaba ya wanamtandao wote wanashukuru kwa kukubali mkutano huu ufanyike na pia kutuwezesha kufanikisha mkutano huu. Nasema asante sana. Mkutano huu ni wa kwanza wa wanawake mkutano huu ni wa kwanza wa mtandao wa wanawake Jeshi la Magereza tangu kuanzishwa kwake mwaka 2018, na ulianzishwa na mkutano huu ulianza tarehe 2 Septemba 2024 hadi leo tarehe 5 Septemba 2024. Mkutano huu ni wa kihistoria kwa kuwezesha kuwakutanisha wanawake wa Jeshi la Magereza kutoka sehemu mbalimbali kwa lengo la kujadili masuala muhimu yanayowahusu. Afande Kamishna Jenerali, mkutano huu ulikuwa na mafanikio makubwa na ni tegemeo letu kuwa washiriki wote watakuwa na ari mpya ya kuendelea kuimarisha nafasi ya wanawake ndani ya Jeshi la Magereza na katika jamii kwa ujumla. Afande, ahadi yetu kwako ni kwamba yale yote yaliyofundishwa tutayatekeleza kwa vitendo.
Mwenyekiti wa mtandao akitoa kauli hiyo, kwa upande wake kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Josephine Semwenda, ambaye pia ni mkuu wa magereza mkoa wa Tabora, wakati akitoa neno la shukrani kwa mgeni rasmi, amesema wanawake wako tayari kutekeleza maagizo ya mara kwa mara yatolewayo na mkuu wa jeshi, huku kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Lipina Limo, ambaye ni mkuu wa sehemu ya parole, wakati akiwatambulisha washiriki, akimwomba mkuu wa jeshi kuendelea kutoa nafasi za juu za uongozi kwa wanawake.
Ya askari pamoja na raia watumishi wa Jeshi la Magereza kutoka mikoa mingine nje ya makao makuu, tuna kila sababu ya kukupongeza kwa kupandishwa cheo mpaka kuwa kamishna jenerali wa magereza. Salamu zao ni kwamba wako pamoja na wewe, nikiwepo na mimi, lakini wako tayari kutekeleza maagizo yote ambayo utaenda kuwapa.
Afande, askari hawa wa kike wamekuja Dodoma kujifunza. Askari hawa wa kike wamefunguka, wana furaha, wanakushukuru pia kwa kibali chako, lakini pia kwa fedha uliyoitoa kuwezesha kupata elimu walioipata, na wanakuhakikishia kwa sasa wanajitambua, wanajiamini, wapo tayari kwa kazi, wapo tayari kufanya kazi yoyote mahali popote. Na kuja Dodoma hatukuja kuwa wanaharakati, hatukuja kutafuta misuli ya kupambana na wanaume, hatukuja kupambana kutafuta misuli ya kwenda kupambana na nafasi za wanaume. Hapana, sisi wote ni askari, mbali ya jinsi zetu. Tupo tayari kwa kazi. Wapangie wakina mama hawa magereza yoyote, hata gereza kuu, wapo tayari kufanya kazi.
Mkuu wa jeshi mbali na kufunga mkutano huo, lakini pia alipata fursa ya kutoa tuzo kwa viongozi wa mtandao wakiwemo waanzilishi walioko kazini na wastaafu, na pia vyeti vya washiriki kwa baadhi ya maafisa wa kike wastaafu. Mkutano huo uliofungwa na mkuu wa jeshi huku ukiwa na kauli mbiu ya mwanamke na jamii, nguzo ya urekebu, umehudhuriwa na washiriki wapatao 558 kutoka vituo vyote vya magereza Tanzania bara, na kutamatishwa kwake ndiyo mwanzo wa maandalizi kabambe ya mkutano mkuu mwingine ujao.